Sasa wametokea watu sasa hivi wamekuwa ni kama wanataka kunitoa kwenye reli kimkakati. Mimi kwenye reli sitoki. CCM mtandao ni lazima ibomolewe, ivunjwe na tupate viongozi wapya wa CCM, wagombea wapya wa CCM na viongozi watakaotuongoza wapya kutoka 2025 mpaka 2030. Mama Samia amelazimisha, ndio naona anaenda mwenyewe kule. Sasa kila akipiga kampeni, badala awe anasema hoja zake labda na za kumsema Chauma Salum Mwalimu, ametoa kimsingi anagombea naye. Sasa unagundua sasa, oh, tone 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 tone, mama ni Chadema, Chadema hawapo kwenye uchaguzi. Oh, watu wameingia, wametia mpira kwa pani. Mama hawajatia mpira kwa pani, ni wewe umepiga pini. Alafu bora niwamalizie ifike nusu saa kuhusu Kikwete, mzee wangu. Kikwete juzi ile kodi aliitoa pale, ile kodi kaitoa pale bahati mbaya. Alafu baadaye ya kutambua kwamba pale yuko mwenyekiti wa chama, anamrejea Emmanuel Nchimbi. Sasa nitakwambieni, kwenye CCM watu waliokuja kuvuruga utaratibu wa kulea, kukuza na kuwapatia dhamana za uongozi makada ni kina Kikwete na kundi lake la mtandao. Kwenye CCM uongozi mtu hupewa, uongozi hautafutwi mlango wazi. Kina Kikwete ndo ameleta hii dhana ya kutafuta uongozi kwa nguvu zako, kama ambavyo anautafuta uongozi kwa nguvu Mama Samia. Akipata urais Mama Samia hata waheshimu, hata wasikiliza, na ndio maana ahadi zingine anazitoa kwenye kampeni sio za kweli. Hayo mambo si tulishakubaliana 2020, 2025, hakuyafanya na amekaa hapa kwa miaka 5. Anawazengazenga hivi, anawazengazenga, mseme mchague. Mimi sitapiga kura, lakini nitaendelea kupaza sauti na nitamwomba Mungu wa mbinguni kwamba Tanzania ipate viongozi inaowastahili 2025 mpaka 2030. Nothing more, nothing less. And I mean what I say. Hii mambo tunaruhusu kikundi cha watu CCM mtandao wabagaze CCM, wapange viongozi bungeni, wapange viongozi serikalini, wabagaze mahakama, wabagaze madini yetu. Nimewaambieni pale Mwadui Williamson Diamond pale kifurushi bilioni 66. Unajua bilioni 66 ni barabara ya kiwango kikali. Hiyo kwa ule utaratibu tulikuwa tumeutengeneza kati ya mwaka 2015 mpaka 2020, maana maeneo mengine nilikuwa mkuu wa wilaya. Kiwango cha kutengeneza barabara tulikuwa tumekishusha kutoka kilomita 1 bilioni 1 mpaka kilomita 1 milioni 800. Kwa hiyo nikichukua bilioni 66, sikiliza, bilioni 66, nipatie scientific, bilioni 66, 1 2 3, 1 2 3, hizo ni milioni 66, 1 2 3, umenielewa? Gawanya kwa milioni 800, pap pap, 1 2 3, 1 2 3, utapata kilomita 82 kali. Kifuko hiki cha almasi ya Mwadui. Lakini kwa sababu serikali imelala, viongozi wamelala, hizi pesa zinakwenda kwa mtu, halafu tunakopa tena kwa mitindo ya hovyo kabisa. Kwa mfano juzi juzi hapa juzi juzi hapa kipindi kile waziri wa ujenzi Makame Mbarawa kabisa kwenye mtindo wa ujenzi nchini, mimi nikawacheki jamaa hawa. Kama nilisikia mtandaoni kuna kitu kinaitwa EPC plus F, ndio mtindo mpya wa ujenzi wa barabara nchini. Kwenye EPC plus F maana yake hivi, nisema utaratibu wa kawaida wa ujenzi wa barabara hapa, TANROADS, si ndio? TANROADS wao ndio wanajua bwana, barabara yetu itapita hapa.
Na wao ndio wenye fedha, si ndio? Wao wataenda kutafuta mshauri mwelekezi, atasanifu. Mshauri mwelekezi akisanifu, kazi ni ya TANROADS. Kisha TANROADS watatangaza tenda. Tenda zikitoka watapewa kampuni. Kampuni ataambiwa barabara yetu itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, kiwango chetu ni hiki, kwa sababu TANROADS anaelewa vizuri kabisa kuhusu hata kiwango cha changarawe kitawekwa pale. Ndio mtu anakwenda kufanya nini? Anajenga, ana produce certificate, analipwa. Anajenga, ana produce certificate, analipwa. Na tunawasimamia. EPC plus F. Inafaa niwaambie mambo ya ujenzi kwa sababu ya bilioni 66. Muelewe tungekuwa wapi ule mgodi ungekuwa tunamiliki sisi wenyewe. EPC plus F maana yake E maana yake engineering, ile kazi ya usanifu, mpango ya awali na nini, engineering. P maana yake procurement, kumprocure, kufanya manunuzi ya wakandarasi watakaojenga. C maana yake construction, ujenzi wenyewe. Jumlisha F, F maana yake financing, fedha. Kwa hii modeli ina vitu vyote. Umeelewa? Kwa serikali inatangazia wajenzi, jamani, yeye anataka kuja kujenga, na ndio wanataka wajenge hii barabara, sio wanaita expressway ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Nauliza, ujinga gani huu? Hivi wamewahi kujiuliza kwa nini kuna foleni kutoka Dar mpaka Morogoro? Kuna foleni kwa sababu ya malori. Kwa hata hii habari ya Kwala tushachelewa. Kwala was supposed to be 5 years ago. Leo Kwala haipasi kuwa Kwala. Kwala sasa hivi tunatakiwa tuiache kwenye ngazi ya nini, ukarabati wa magari moshi ya treni ya mwendo kasi, ndio tutafanyia Kwala. Ndio design mimi ninayokumbuka nilipokuwepo. Lakini bandari kavu inatakiwa iwe either Dodoma au Morogoro kwa gari zinazokwenda Zambia. Kwa tukiweka bandari kavu ya kwanza kwa ruti ya Zambia, Malawi, Zimbabwe, umenielewa, inakuwa Morogoro. Uchumi wa Morogoro utakuwa vibaya mno. Alafu inakuja bandari kavu nyingine Dodoma, kwa sababu tayari tumeshawafikisha reli ya mwendokasi Dodoma. Ikiwekwa pale, maana yake kuna makontena hayataguswa bandari ya Dar es Salaam, yatachukuliwa straight na train mpaka wapi? Mpaka Dodoma. Dodoma gari za Rwanda, Congo, Uganda, Burundi zitaishia Dodoma. Uchumi wa Dodoma tena utafanya nini? Utakuwa zaidi. Hizo ndio fikra. Wanatuletea EC plus F ambayo yani mtu anakuja na hela zake, anakuja na usanifu mwenyewe, anakuja na ujenzi mwenyewe. Alafu bei ilikuwa kilomita moja bilioni 3 karibia bilioni 4. Wakati sisi tulishashusha kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 800, na barabara za halmashauri, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, tuliziteremsha mpaka milioni 360 zile barabara za halmashauri zile. Fikiria tungejenga miundombinu mingi kiasi gani. Tunapigwa ndugu zangu. Hasa nijibu mtu nitakuja na fact hizo. We bwana we, acha. Basi nitaka nifafanue hili. Hili kwa kweli kwa hoja kwa ajili ya yule mwandishi wa habari ambaye ameweka watu pale wana akili zao, anawadanganya. Mwandishi wa habari mwandamizi ana Google bila utaratibu. Unajua ukiwa mwandishi, mimi ni mwandishi wa habari kwa mafunzo, sio kwa weledi, yani profession. Sina degree wala diploma ya uandishi wa habari, lakini na cheti. Tumefundishwa mimi na wenzangu wengi walikuwepo, wengi na wako hata hapa mjini. Waandishi nguli tulikuwa nao na tukaunda chama chetu kinaitwa Tanzania Health Writers Network. Mimi ni mjumbe na mwanzilishi wa kile chama. Unapokuwa mwandishi wa habari, unapofanya rejea, unakuwa huna tofauti unapokuwa mtaaluma. Huwezi kurejea holela. Unatakiwa urejee katika namna ambayo ni official reference, yani rejea rasmi. Na chuo kikuu tunafundishwa rejea rasmi ni ipi. Sijui kama umeelewa vizuri, sio Google. Kwa hiyo elimu ingekuwa ya ovyo sana. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niona leo nikupatieni kidogo mnapokuwa mnapumzika na nini. Alafu Jumatano saa 3 usiku, Jumatano saa 3 usiku mjulishe mwenzako.
Jumatano saa 3 usiku, mjulishe mwenzako, tutashuka hapa katika namna ambavyo watu hawajawahi kufikiria. Asanteni,